Yesu asifiwe. Sasa huyo mshiriki wangu akaniambia, mchungaji, maisha ya kule machimboni yako hivi. Alikuwa na kawaida ya kwenda kwenye maduara. Sasa amefanya kazi kwenye duara la tajiri mmoja, akaona hapo apate fedha nyingi zaidi, akatoka akaenda kwenye duara jingine, na akaniambia, mchungaji, tunapokuwa tunachimba madini tunaingia kule chini kule kwenye mandaki, mashimo marefu kule chini, wanaingia kabisa, wanaenda kule wanachimba, wanachimba kwa kupeana zamu, wengine wakiwa juu. Akaniambia nilikuwa tunaenda umbali ambao hata ukiwa na simu ya mkononi haifanyi kazi, maana ukiingia kule ndani sana mtandao unakata, kwa hiyo hakuna mawasiliano. Nikamuuliza swali, inawezekanaje ukiwa kule ndani katika uchimbaji wa madini mnawasilianaje in case of anything, ya kwamba mmoja kati yenu amepatwa na madhira na anahitaji msaada wa haraka? Maana kuna wakati hayo mashimo yanaporomoka, watu wanafukiwa na vifusi. Je, ikiwezekana amepatikana mmoja mwenye madhira na anahitaji huduma za haraka, mnafanyaje? Akaniambia, mchungaji, sikiliza, tukiwa huko ndani kabisa, huko ndani huwa tuna mawasiliano. Mnawasilianaje? Akasema hii mipira hii mipira ya maji hii. Akasema unaingia nao kule chini mpaka kule kabisa mnakochimba, na chochote unachokiongea kutoka kule chini walioko huku juu wanasikiliza. Kwa hiyo wanaingia na mipira kwa ajili ya kufanya mawasiliano, maana simu hazishiki mtandao. Sasa anasema wakaingia, wameingia kule chini, wamefika, wamechimba, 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 zari hilo hapa. Yaani siku hiyo wamechimba wakakutana na dhahabu wakiwa watu wangapi? Watatu. Sasa walipoipata dhahabu wakasema tutakufa masikini tusipokuwa wajanja. Hii yote tumpelekee tajiri, na sisi tumekuja hapa tumeitabikia kwa muda wote huu. Mimi nawapatia wazo. Wazo lenu ni hili, je, mna vifua? Wakasema tunavyo. Sasa kabla tujacheza hili tukubaliane, nikifanikiwa kutoka na hii dhahabu na kuipeleka sokoni nikaiuza, kwanza nusu ya thamani ya dhahabu itakuwa ni ya kwangu fedha, alafu nusu itakayobaki tutagawana tena ninyi watatu. Maana nawapatia idea ambayo ninaweza nikapoteza maisha ama nikatoboa. Je, mpo tayari? Wakasema tuko tayari. Kwenye mgodi aliyokuwa ameingia, ilikuwa ni lazima unapoingia kwenye huo mgodi unavua nguo zako zote ulizoingia nazo, unapewa nguo za kampuni hiyo na kuingia kule shimoni. Na ukitoka kule shimoni unabadilisha nguo zote ulizovaa, unavaa nguo zako ulizoingia nazo, unaruhusiwa kuondoka nyumbani. Sasa siku hiyo wameingia, wamepata dhahabu na sasa wanapiga dili la kuchepusha dhahabu. Kijana akatoa idea, Jangala akatoa idea, akasema sikilizeni, kama kuna mtu ana kifua, wewe utachukua tindo alafu utabomoa kichwa changu. Bomoa, lakini bomoa katika mazingira ambayo huwezi kupoteza maisha yangu. Bomoa kichwa. Alafu tutapiga simu kule juu ya kwamba kuna mtu amepatwa na ajali haraka, anahitaji huduma za haraka, apelekwe hospitalini. Wanaume wakasema, kwani kubomoa kichwa ni shilingi ngapi? Bure. Leta nyundo, leta tindo. Damu za kutosha, kichwa kinavuja damu. Wakasema jamani, msaada, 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 walioko juu, mwenzetu kapata madhira hivi na hivi. Wakampeleka juu haraka haraka, pandisha juu. Kumbuka sasa amebeba dhahabu, anataka atoroke nayo akaipeleke sokoni. Na sasa walipomfikisha kule juu, walioko kule juu hawakufikiria tena kubadilisha nguo kwa sababu ya hali ya huyu aliyebomolewa kichwa. Wakamuondosha jinsi alivyo na nguo alizokuwa amevaa na dhahabu aliyokuwa amebeba bila kujua, wakamkimbiza hospitalini. Kumpeleka hospitalini, wakamfanyia matibabu, alimanusura apoteze akate uhai. Lakini Mungu akamfanyia wepesi, akamfanya kuwa na afya tena. Alifanikiwa kutoka na ile dhahabu na aliuza na ila akapata. Na akapata. Na baadaye wakagawana na wale wenzake akapata. Akanambia mchungaji, nilinusurika kufa. Baada ya hapo nikaamua kuachana na hiyo biashara na sasa ni shemasi ndani ya kanisa. Jina lake anaitwa Jangala. Sasa unapokuwa unasema nitakwenda nikimsubiri nani? Huwezi kumsubiri Yesu ukiwa mwizi. Wewe utaishia kuishia mawinguni, wengine wanaenda mbinguni, wanaishia mawinguni. Wezi hawaendi wapi? Lazima tunaposema nitakwenda, ifanye kazi ya Mungu ukiwa mwaminifu kazini kwako, kwenye eneo lako la biashara, hata kule shambani, kwenye mifugo yako. Wakitafuta waaminifu waseme namtafuta mzee Stewart. Wakitafuta wachapakazi Wamtafute Dr. Manento. Wakitafuta wafanyakazi bora, usiwaone ni ninyi. Yaani wakitafuta zuri lolote liwe linapatikana kwa Waadventista wa Sabato. Maana Mungu amesema mimi nitawafanya kuwa vichwa na wala sio nini. Unajua leo hata ukiingia kwenye maisha ya kawaida unajikuta sisi ambao tunatakiwa kukopesha watu ndio wa kwanza kukopa. Ukiangalia walimu wanalia, wana madeni, na makanisani mwetu wamejaa walimu wengi ni wana madeni, wana mikopo ya kausha damu, mikopo, mikopo, mikopo. Na maandiko yamesema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Taurati ya kwamba ninyi mtakuwa nini? Kichwa na wala sio mkia, katika mambo yote, katika utajiri wa mali na maarifa yote hayo Mungu amewekeza kwetu, maadamu tu tukidumisha kuwa waaminifu na watiifu na utiifu wetu kwa Mungu, Mungu atatupatia hayo yote, hayo yote. Swali langu mchana wa leo au mada inasema, je, ni kweli nimepotea? Ni kweli nimepotea? Hilo ni swali. Lakini ifahamu tu ya kwamba kwa zaidi ya miaka 1000 Wayahudi walikuwa wanangoja kuja kwa Mwokozi. Walisikia tu habari zake ya kwamba atazaliwa mwana naye ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Huyo atakapokuja atawakomboa watu wake. Na hivyo walikuwa wanangoja kwa hamu kuja kwa Masihi, kuja kuwaokoa, kuja kuwakomboa. Miaka 1000 wanasubiria kuzaliwa kwa Mwokozi, kuja kwa Mwokozi, wanangojea. Kwa hivyo matumaini yao makubwa yalikuwa yameelekezwa kwenye tukio la kuzaliwa kwa Masihi wa Bwana. Lakini hata hivyo, wakati alipokuja hawakumjua. Wakati Masihi alipokuja hawakufanyaje? Hawakumjua. Unajua kuna hatari. Hata hapa Mungu tunaye, lakini watu wengine hawana habari. Hawana habari. Nataka niwaambie, kwenye mikutano hii wanapokusanyika, maandiko yanasema kwenye Mathayo anasema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Na mimi nipo katikati. Hapa tuna Mungu. Ukitambua mahali ulipo kwamba Mungu yupo, lazima ukae kwa heshima, kwa kicho, kwa nidhamu, maana katikati ya huduma hizi tunazozifanya Mungu yupo. Wapendwa, Mungu anatumia watu, sio vitu, na kama akitumia watu wasio tayari, hatatumia vitu. Kuna wakati ambapo Mungu alitumia wanyama kupeleka ujumbe. Unajua alitumia wanyama? Alitumia wanyama kupeleka ujumbe. Aliongea na punda. Punda anaongea na bara. Punda anaongea. Sasa ndugu yangu, hivi imagine kwamba wewe unayefuga mbwa, unawezekana una nyumba pale nyumbani, mbwa unafuga pale mbwa nyumbani kwako. Alafu ukasikia yule mbwa umeamka asubuhi, kwambia wewe mshue, unajua sijapata msosi usiku. Hivi unaweza ukastahimili kweli? Mbwa anapaza nini? Anaongea. Usichukulie tu, hebu ifikiria vizuri. Mbwa siku zote tunazoea anabweka na kupiga nduru kama hivyo. Halafu asubuhi anakuambia mshua, vipi, mimi sijapata meno usiku. Uwe yani kwanza lazima utahama. Kwamba hiki si kitu cha namna gani? Sio kitu cha kawaida. Mungu akatumia wanyama kupaza sauti, maana mwanadamu haelewi. Ndio maana wanawaambia watu, wewe ukikataa kuifanya kazi ya Mungu, Mungu unakataa kufanya kazi ya Mungu, Mungu atatumia watu, watu akisipofanya kazi atatumia vitu, asipotumia vitu atatumia na wanyama, ukikataa atatumia miti. Maana aliwaambia wanafunzi, alimwambia kuna watu walimwambia Yesu kwamba waambie wanafunzi wako wanyamaze. Yesu akawaambia hawa wakinyamaza mawe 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 huku watapiga kelele, huku yatapaza sauti, lakini nadhani ni yatapaza sauti. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia vitu, Mungu anaweza akatumia watu, lakini Mungu kipaumbele chake cha kwanza anamemchagua mwanadamu kwa upendeleo kumtumia mwanadamu na sio vitu na wanyama. Ila mwanadamu akikataa atatumia vitu. Kwa hiyo ufanye kazi ya Bwana, usiifanye, Mungu ana uwezo wa kutumia kitu chochote kutimiza mapenzi yake. Semeni amina. Wakati alipokuja hawakumjua. Hawakumjua. Unaweza ukashangaa Anasimama mzee wa kanisa ama mkuu wa huduma ama shemasi mkuu ama mchungaji, anaongea na wewe, lakini ukamtazama kama mchungaji, ukamchukulia kama mchungaji, ukamchukulia kama mzee wa kanisa, ukamchukulia kama mwinjilisti mlezi. Usielewe wakati huo anaongea ni Mungu anayeongea kupitia yeye, lakini anayeongea mwenyewe ni Mungu mwenyewe kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu Yesu alipokuja, maandiko yanasema hawakumjua. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 2, maandiko yanasema baada ya kufundisha katika sinagogi lao wakashangaa, wakashangaa, huyu si mwana wa seremala? Unaona hapo kituko cha kwanza, amekuja lakini hawajafanyaje? Hawajamtambua kama ndiye yeye aliyekuwa anamngoja kwa kipindi cha miaka 1000. Huyu si seremala huyu, baba yake analandalanda pale mbao, si mtoto wa seremala huyu. Mama yake si ndio yule anaitwa Mariamu? Si babake Mariamu kabisa huyu. Ndugu zake si ndio wale kina Yakobo tunawafahamu, na kina Yusufu na Simoni na Yuda, si huyu? Hiyo ni Mathayo 13:55, samahani niliwapoteza hapo. Ni Mathayo 13:55 ambayo inasema walipomuona wakasema, huyu ambaye anawezaje kuwa Masihi wa hivi? Anawezaje? Huyu tunamfahamu vizuri, huyu hawezi kuwa Masihi, huyu hawezi kuwa mkombozi wetu, maana tunafahamu background yake, ndugu zake tunao hapa, tunawafahamu, tunafahamu hawezi kuwa huyu. Sasa kwenye nabii Isaya 53 mstari wa 2 ndiye anaelezea zaidi, anasema ya kwamba huyu aliyekuja wakamkataa. Moja, alikuwa hana umbo wala uzuri, na waliona ndani yake hakuna uzuri hata wamtamani. Hawakuona uzuri hata wamtamani, maana walimchukulia kama tu ni mtu, walimchukulia kama mtu, hawakumchukulia kama ndiye mkombozi, hawakumchukulia kama ndiye Masihi aliyetabiriwa ya kwamba atazaliwa. Na kwa sababu ya ugumu huu wa mioyo ya kutokutambua na kuelewa, hata Filipo naye akaja akamwambia Yesu kwenye Yohana 14 mstari wa 8 hadi wa 9. Filipo naye akamwambia Yesu, Filipo akamwambia, tuonyeshe Baba ya kutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku ngapi? Hizi zote hizi. Wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona na Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo ndani ya kanisa hili kwa miaka mingi, lakini hujawahi kumuona Yesu. Hujawahi kumuona. Filipo ametembea na Yesu physically, anamuona hivi, lakini bado Filipo anamwambia ya kwamba tuonyeshe Baba. Na Yesu anashangaa kwamba wewe tumetembea na wewe mkono kwa mkono, hatua kwa hatua, umeshuhudia matendo yangu makubwa ya miujiza, ya uponyaji, watu wanaona, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye njaa wanakula na kushiba. Leo bado ananiambia tuonyeshe Baba. Aliyekwisha niona mimi amemuona Baba. Unaweza ukawa Waadventista wa Sabato wenzangu, washiriki wengi, tuna taarifa nyingi za kumuhusu Yesu, lakini hatuna Yesu ndani ya mioyo. Tuna taarifa nyingi za kumuhusu Mungu, lakini hatuna Mungu ndani ya mioyo yetu. Tunahitaji kumjua Mungu kwenye maisha yetu. Sasa wakati Wayahudi wakiwa wanatamani kuja kwa Masihi, hawakuwa na uelewa sahihi wa utume wake. Hawakutafuta ukombozi kutoka dhambini, bali walitafuta ukombozi kutoka kwa Warumi. Kumbuka wakati Yesu anazaliwa, wakati Yesu anakuja, Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Warumi, na kwa sababu hiyo walitegemea anapokuja huyu mfalme anakuja kuwaondoa chini ya utawala wa ukandamizaji wa Rumi. Na walipokuja wakatamani wamkamate, wamtawaze awe mfalme ili awakomboe kutoka katika mamlaka katili za Kirumi. Lakini walipoona ya kwamba Yesu anakuja kutangaza vipofu wanaona, viwete wanatembea, Waliokata tamaa wanatiwa nguvu, wakasema tumekosea, huyu hawezi kuwa mkombozi, huyu hawezi kuwa Masihi, huyu hawezi kuwa mfalme. Walitamani sana kukombolewa kutoka katika mamlaka za utawala katili wa Kirumi, wakashindwa ya kwamba lengo na makusudi ya Injili na utume wa Yesu ilikuwa ni kuwakomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Hawakuelewa, hawakuelewa, hawakuelewa. Walimtazamia Masihi ajaye kama mshindi kuvunja nguvu za wakandamizaji na kuikweza Israeli kutoka kwenye mamlaka ya juu. Hiyo ndio ilikuwa njia iliyokuwa imeandaliwa ya kumkataa Mwokozi, maana alikuja kwake na walio wake walimpokea. Ndivyo maandiko yanavyosema. Alipokuja kwake walimpokea. Walifanyaje? Unajua tuna ulimwengu wa watu kuishi kukataliwa. Unakuja kwa mfano, Pasta alisema kitu hapa, kuna mazingira mengine ambayo ukienda wanamkataa mchungaji. Wanasema sisi tulikuwa tunamtaka fulani ndio haje. Tunamtaka fulani ndio afanyeje? Haje. Huyu sie. Nataka nikwambie kwamba Yesu alikataliwa. Alikuja kwake lakini walio wake hawakumpokea. Ni hatari. Hawakumpokea. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 mstari wa 10, Luka anasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanyaje? Mwana wa nani? Alikuja. Mwana wa Adamu alikuja. Alikuja kutafuta na kuokoa. Miongoni mwa sababu za kwa nini Yesu aje, moja kubwa ni kuja kutafuta. Moja ni kutafuta, mbili kuokoa kile kilichopotea. Kutafuta na kuokoa. Mungu, agenda ya Mungu ni kutafuta, na agenda ya shetani ni kupoteza. Ndio maandiko yanasema hivi. Sasa wakati Mungu anatafuta, wale wanaotafutwa wao hawaelewi kwamba wanatafutwa. Agenda ya Mungu ni kutafuta. Kile kitabu, ngoja nikupe fungu la kibiblia. Kile kitabu cha Petro ya kwanza 5:8. Kama kuna mtu jirani hapo anaweza kasoma kwa haraka vizuri. Nikupe sababu ya kwa nini Yesu anakuja. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wanadamu wengi tupo katika hali ya kupotea. Na ndio maana Mungu anakuja kwa njia ya mwanae pekee Yesu Kristo kutuokoa kutoka kwenye mikono mibovu ya ibilisi ya kutupoteza. Haujafika? Petro ya kwanza 5:8. Petro ya kwanza 5:8 anasema
Inasema muwe na kiasi na kukesha.
Muwe na nini?
Kiasi.
Muwe na nini?
Kiasi na kukesha.
Hebu niulize swali, kuwa na kiasi ni maana yake ni nini? Kuwa na kiasi. Nini maana ya kuwa na kiasi? Maana unaweza ukashangaa mtu anasema nilimpiga kidogo tu, lakini mtu mtoto wa watu hana neno. Inasema alimpiga nini? Piga kidogo tu. Sasa kuwa na kiasi ni nini? Maana yake ni nini? Nini watakatifu wa Bwana? Kuwa na kiasi ni kufanyaje? Ni maana yake ni nini? Si useme na microphone.
Ni kutosheka.
Ni kutosheka. Waliotosheka wana kiasi. Waliotosheka wana kiasi. Mbona ninaona kuna matajiri kama kina Bakhresa bado wanachoma mandazi, lakini ni tajiri mkubwa hapa nchi hii. Sasa ukisema ni kutosheka, unataka kuniambia Bakhresa hajatosheka? Na ukisema ametosheka, utakuwa ni kana kwamba unasema siku sita mfanye kazi, lakini kuna siku mkitosheka msifanye. Sasa anyway, endelea. Maandiko yanasema iweni na nini?
Kiasi.
Halafu Na kukesha.
na kukesha. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi.
Nani? Mshtaki wenu nani?
Ibilisi.
Mshtaki wetu ni nani?
Ibilisi.
Amekaa. Amekaa. Usome.
Kama simba angurumaye.
Mshtaki wenu Ibilisi amekaa.
Hapana,
anazunguka zunguka. Kifanyaje?
Akitafuta mtu ammeze.
Shetani anamtafuta nani?
Mtu.
Agenda ya shetani, shetani ana agenda ya kutafuta mtu. Tena anapomtafuta mtu, anamtafuta kwa kusudi gani?
Ameze.
Afanyeje?
Ameze.
Na agenda ya Mungu ni kumtafuta mtu afanyeje? Afanyeje?
Amuokoe.
Sasa hawa wawili, Mungu anatafuta mtu amuokoe, shetani na yeye anamtafuta mtu afanyeje? Wote wawili wanatafuta. Sasa katika utafutaji anayetafutwa ni mimi. Kwa hiyo wewe ni sawasawa na kamnyama ambako ni mnyama ambaye unawindwa kwa sawasawa na simba. Simba anatafuta chakula na wewe unatafuta kujiokoa. Yaani tuko tunawindwa, sisi tunawindwa. Lakini tunamshukuru Mungu katika Mathayo wa Luka 10:19 amesema, maana kwa kuwa mwana wa Adam yeye alikuja kutafuta na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutafuta na kuokoa. Hicho ndio kilichomleta duniani. Kwa hiyo kwa kuwa tuko katika mazingira hayo ya kuwindwa, ni vizuri tungekubali kutambua ya kwamba anayetafutwa ni mimi na Mungu anakutafuta wewe. Yeye alikuja kututafuta sisi tuliopotea. Kwa nini anatutafuta sisi? Ni kwa sababu tumefanyaje? Tumepotea. Hivi anayetafutwa ni anayepatikana au aliye ambaye hapatikani? Ni watakatifu wa Bwana. Hivi mtu aliyepotea ni mtu wa namna gani? Ni sawa sawa nimekuwa nikiona kwa mfano mtu anatangaza hapa, jamani, kwa mfano hapa na Biblia ya kutolea mfano kabisa, na nitamuita huyu mtu hapa. Mtu anatangaza, jamani, Biblia imepotea. Biblia imefanyaje? Mwenye hii Biblia jamani amepotea. Lakini kiuhalisia ambaye amepotea sio Biblia, maana Biblia ipo hii hapa. Aliyepotea ni huyu Bega family. Bega yuko wapi? Ule. Huyu ndio uhalisia. Hii Biblia imeandikwa Bega family. Bega ule. Bega ule. Aliye. Sasa aliyepotea, nauliza swali. Biblia iko hapa, unasema Biblia imepotea, aliyepoteza funguo, funguo ninazo hapa. Hivi aliyepotea ni funguo au mwenye funguo? Kimsingi mwenye funguo ndiye amepotea. Ningetamani kumwona Pastor Burabo, mzee Mtula, ukisimama hapa kutoa matangazo, jamani, tunasikitika kutangaza ya kwamba mwenye hii Biblia amepotea. Alikuwa amevaa soksi nyekundu, blausi ya kijani. Aliyemuona kwa mara ya mwisho atoe taarifa kwa ofisi ya mchungaji. Lakini sio kutangaza Biblia imepotea wakati ninayo mkononi. Biblia ipo inapatikana, ila mwenye Biblia ndiye amefanyaje? Sasa Yesu anakuja kutafuta waliofanyaje. Bahati mbaya ni kwamba wanaotafutwa hawajui kama wamepotea. Tulikumbuka mashahabu. Yaani unatafutwa lakini haujui kwamba wewe unayetafutwa umepotea, huna habari kama ulishapotea. Kwa hivyo anapokuja kututafuta sisi, anakuja kututafuta sisi tuliopotea na sio sisi tuliokuwa tunamtafuta yeye, kwa sababu dhambi zetu zimetutenga na yeye. Yaani tunapokuwa tu tumetenda dhambi, tunajitenga na Mungu. Unajitenga mbali na Mungu. Kwa hivyo Mungu anakutafuta, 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 lakini anapokutafuta wewe unazidi kujificha. Unazidi kujificha kwenye dhambi, hautaki kupatikana, unajihesabia kuwa uko sawasawa. Hata Adam na yeye wakati anatafutwa hakuelewa kana kwamba amekosea, badala yake anatoa udhuru na sababu. Mwanadamu siku zote hata ukimkamata ameiba, anakwambia hapana, nilikuwa nimechukua tu kuhifadhi, niliona kama imetunzwa kizembe, niliona tu kama imetunzwa nini. Mungu anamuuliza Adam, Adam, anamuuliza Adam, Adam uko wapi? Adam uliye none mtama wimana uliye. Adam anasema nimejificha kwa sababu niko uchi. Je, hilo lilikuwa ni jibu sahihi? Adam uko wapi? Nimejificha kwa sababu niko namna gani? Ninyi wasomaji wa neno la Mungu, mnadhani hilo ni jibu sahihi? Halikuwa jibu sahihi. Adam alipaswa kusema Bwana niko hapa. Alafu asikize swali la pili. Hawa anauliza, wewe mtumishi wa Mungu, hao umekula tunda? Akasema nyoka ndiye aliyenidanganya. Lilikuwa ni jibu sahihi? Alipaswa kusema kwa hakika nimefanyaje? Kwa hakika nimefanyaje? Nimekula. Wanadamu tuna sababu za kujificha, za kujificha, za kujificha. Yaani tunatafutwa, hatutaki kupatikana, badala yake tunazidi kujificha kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Ndiyo maana Mungu akasema huyu mwanadamu aliyeanguka dhambini nitaenda kumtafuta. Nitaenda kumtafuta. Nabii Isaya 53 mstari wa 6.
Nabii Isaya yeye anasema hivi, anasema sisi sote, sisi wangapi? Sisi wangapi? Kama kondoo tumepotea, kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Isaya 53 mstari wa 6, nabii Isaya anasema sisi wangapi? Wote tumefanyaje? Mpendwa, ni wewe unayetafutwa. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta watu waliopotea. Wewe umepotea, mimi nimepotea, na Bwana anatutafuta, na sababu yake ni moja tu, anatutafuta sisi tuliopotea ili aturudishe zizini mwake. Na ndio maana anatutafuta, na ndio maana anatutafuta. Sasa wale wanaotafutwa, kama nilivyotangulia kusema, wakati mwingine hawajui kama wameishapotea. Huko ndani kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo ndani ya kanisa, lakini ulishapotea, ila haujui kama umepotea na haujui kama unatafutwa, haujui. Kama vile ambavyo Filipo alimwambia tuonyeshe Baba, na Yesu akabaki anashikwa na mshangao, wewe Filipo, yaani umri wote huu miaka 3.5 nimekaa na wewe, hujaelewa mimi ni nani? Unataka tuonyeshe na Baba? Kuwepo na uzoefu wa kuzaliwa kanisani. Na by the way, hakuna mtu aliyezaliwa kanisani, maana kanisani hakuna leba. Semeni amina. Watu wote tumezaliwa hospitalini, Heri Mission, kama sio Heri Mission ni nyumbani, sio kanisani. Wale ambao wametoka kwenye familia ambazo baba na mama walikuwa na chimbuko lao ni Waadventista, una uwezekano mkubwa hata katika uzoefu huo na miaka yako mingi ya kuwepo kanisani, inawezekana bado mtu kuwepo kanisani akiwa amepotea, ila hajui kama amepotea. Hiyo ipo. Wengi wana uzoefu wa kumjua, wa kulijua neno, lakini hawana uzoefu wa kumjua Mungu. Wengi wana taarifa nyingi za kumhusu Yesu, lakini hawana Yesu ndani ya mioyo yao. Na kama tungejua thamani ya jina ambalo tunalitamka na kuliomba na kulitaja, tungekuwa watu wa tofauti sana. Yaani jina tulilo nalo, jina ambalo tumelibeba mioyoni, ni jina kubwa sana ambalo ukilitamka, hata shetani anaogopa na kutetemeka. Lakini tunalitumia vibaya, tunalitumia vibaya. Wapendwa, tumepotea. Kwa nini tumepotea? Mithali 14 mstari wa 12. Biblia inasema, Mithali 14:12 inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa sawa machoni pa nani? Iko njia ionekanayo kuwa sawa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini?
Mauti.
Njia za mauti. Yaani inaonekana kwamba mambo yako sawa, yako vizuri, unaingia, lakini mwishoni mwa hayo mambo unayoyaendea ni inakuwa ni uharibifu, ni uangamivu, na mwisho wa siku unaweza ukapotea kabisa. Ukapotea kabisa. Niliwahi kuambia, sijui kama niliwaambia hapa, mwaka 2000 mchungaji wangu wa mtaa, wakati huo nikiwa mshiriki tu wa kawaida mahala fulani, mchungaji akasema, jamani sasa unajua kila baada ya miaka 2000 huwa kuna tukio linatokea. Kuna tukio linatokea. Na kwa sababu hiyo sasa tunaomba sasa ninyi watumishi wa Mungu tujiweke wakfu. Maana nani ajuae kama tutatoboa kufikia siku ya kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Tulikesha kanisani, mchungaji alituitisha wito na tulikuwa wa kiroho na tulijua Yesu anakuja. Kanisa zima tukaenda usiku, tukafunga, tukaomba, nyimbo za Kristo zikaimbwa, tukasema jamani sasa Yesu anakuja, tukawa watakatifu, tunamsubiri Yesu arudi. Na ulipokuwa katika wakati huo, mimi binafsi nimemaliza masomo nikaanza kupata wakati mgumu sana. Nikasema sasa Yesu, kwa nini unarudi na sina mke, sijaoa? Wewe unakujaje huku mimi sijaoa? Unakujaje sijamiliki nyumba? Unakujaje sijamiliki gari? Unakujaje mimi sijaenjoy maisha? Ndio maana nikamwambia wakati tunasema piga panda ya makelele, Yesu anakuja, kuna watu wanasema hivi, ninyi watu kwa sababu hamna hela, Tungesubiri kwanza, asubiri subiri kidogo ili tuenjoy maisha, maana maisha yenyewe mafupi. Ukikunja kunja sura unanenepa, unazeeka. Mtu mmoja aliimba akasema hivi. Sasa mimi agenda yangu kichwani ilikuwa ni kwamba Yesu asirudi kwanza, angalau nipate kazi, nioe, nijenge, niwe na maisha mazuri, na mimi ndipo niseme sasa Yesu fanyaje? Njoo. Lakini sasa umeishaambiwa Yesu anakuja, utafanyaje? Tukakaa kanisani bwana, tukaomba, tukaimba, ikafika asubuhi, kila mmoja akatawanyika nyumbani. Tangu wakati huo, leo ni miaka 26 imepita. Kama ningeamua nisifanye kazi, nisioe, nisijenge, nisinunue gari, ningekuwa masikini mpaka masikini tena. Wakati tunamngoja Yesu, hakikisha shughuli za kila siku zikiendelea. Business as usual. Mambo yako yote yaendelee kama kawaida. Semeni amina. Ungoje Yesu ukiwa mwaminifu, mngoje Yesu ukifanya kazi. Kazi. Mungu mwenyewe anasema siku sita ufanye nini? Utende mambo yako mangapi? Siku ngapi? Fanya kazi. Yesu atatukuta tukiwa kazini. Madaktari wakiwa wanafanya upasuaji, wengine wakiwa wanafundishwa ndoa, wengine watakuwa wanaenda shambani kwenye masebula kule wanaenda. Fanya kazi. Na penyewe hamtaki kusema amina. Ni watu wa heri. Nitawabadilishia jina. Fanya kazi. Lakini tunaambiwa hii njia ambayo inaonekana kuwa sawasawa machoni pa mtu, mwishoni mwake ni njia za mauti. Na Bwana anaitisha wito, anasema mwanangu, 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 ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Mathayo 7:13-14 anasema ingieni kupitia mlango ulio wa namna gani? Mlango wa namna gani? Mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana inayoenda wapi? Upotevuni. Nao sad news iko hapa, habari mbaya. Hao wanaoingia katika mlango wa upotevuni ni wachache. Mzee wa kanisa ambaye ameaminiwa na kanisa kwa miaka mingi tangu mwaka 1948 ya kuwepo kwa taasisi hii, leo anaondoka kanisani, anasema sasa nimefunuliwa, nimepata maono, kanisa limeharibika kabisa hili. Yaani inaumiza, inaumiza kumuona mzee wa kanisa, kumuona mchungaji, kumuona kiongozi mkubwa wa kanisa akiliacha kanisa, akimwacha Mungu, akiikana imani, inaumiza. Na Mathayo anasema ya kwamba katika wanaoingia kwenye mlango mpana, anasema mlango ni mpana na njia ni pana inayoenda wapi?
Upotovuni.
Wapi? Upotevuni. Watu wanapenda vya bwerere. Yaani ukisikia hata hapa tuna mkutano wa sikukuu za vibanda hapa, alafu ikatokea pale anapoishi mchungaji Bolabo kuna mkutano wa Diamond, ana mkutano wake huko pale. Hebu tuamue kwa haki, mkutano huu utakuwa na watu wengi, utakuwa na watu wengi wa mkutano gani? Au anyway, ngoja nitoe wa Diamond. Kuwa na mkutano huko hapa ni mkutano maalum wa kugawana hela, kugawia watu hela, na hapa kuna mkutano wa Injili. Hivi tusemeshane tu ukweli.
Pesa, pesa.
Wengi wataenda wapi?
Pesa.
Inawezekana tunaweza tukawa ni wote hapa, akabaki mchungaji anahubiri kwa imani na mabenchi anayowatizama hapa, wote tunahamia kule. Maana watu wanapenda vya bwelele, watu wanapenda vitu vya bure, watu wanapenda sana mambo ya ulimwengu. Ndio maana maandiko yanasema nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza zaidi kuliko nini? Nuru. Watu wanapenda giza, wanapenda giza. Sasa anasema Mathayo anasema katika hawa ambao wamewaona, akaona wanaopotea ni wengi, nao ni wengi waingiao katika mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao wanaoiona ni wengi.
Wachache.
Wachache. Wachache. Leo ukiwapatia watu wafanye uchaguzi kati ya Mungu na shetani, wengi watamchagua shetani. Wengi watamchagua shetani. Hata wakati Yesu amefungwa, ikatokea chaguo. Je, katika hawa wafungwa wawili, Mnataka niwafungulie nani? Nao wakapaza sauti wakasema, tufungulie Baraba. Tufungulie nani? Chaguo la mwanadamu ni kutenda dhambi tu. Yaani uhuru wa mwanadamu ni kutenda nini? Yaani kile ambacho mwanadamu anapenda, tamanio lake ni dhambi. Luka 23:18 ndipo anaulizwa kati ya Yesu na huyu mhalifu, mnataka tumfungulie nani? Wakapaza sauti zao kwa sauti kubwa, wakasema, huyo haondoshwe, haondoshwe, tufungulie Baraba. Na kwa sababu hiyo tuko katika hali ya kupotea inayohitaji msaada wa Masihi wa Bwana. Ndiyo maana Isaya amesema sisi sote ni kama kondoo tumepotea, tumepotea. Isaya 59 mstari wa 10, twapapasa kutafuta ukuta kama kipofu, na tunapapasa kama watu wasio na macho. Tunajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao waliowanda tumekuwa kama wafu. Tunapapasa papasa ili hali tuna macho ya kuona. Ni kweli tuna macho ya kuona, lakini ni wachache wenye macho ya kiroho. Kila mtu ana macho, lakini sio kila mtu ana macho ya kiroho. Tunatizama macho katika hali ya ukungu, hata katika mambo ya kiroho hatuyajali, kwa sababu macho yetu yana ukungu, yanaona mambo ya duniani, hayaoni mambo ya kiroho ambayo yanapaswa kuzingatiwa na kushikwa na kila mmoja. Sasa kama hiki hivi ndivyo ilivyo, nini kifanyike? Nini kifanyike? Zaburi 32:8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha na kufanyaje? Na kukuonyesha. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Wito wangu mchana huu wa leo unapatikana kwenye kitabu cha Isaya 30:21, Biblia Habari Njema, na yenyewe na maneno haya: mkienda kulia au kushoto, mtasikia sauti nyuma yenu ikisema, njia ni hii, ifuateni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimesimama hapa kuonyesha ya kwamba njia ni hii, ifuateni. Wewe unatafutwa, mimi ninatafutwa, Bwana anatafuta watu. Mchana wa leo Bwana anakutafuta wewe. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo kuwa mgumu. Ezekiel ni Ezekiel 26:36 inayosema Bwana atatuondolea moyo wa jiwe na kutupatia moyo wa nini? Moyo wa nyama. Unajua kuna watu wana mioyo ya jiwe. Utafundisha, utahubiri, utakemea, utashauri, habadiliki, ni kama jiwe. Yaani ili ulipasue jiwe, aidha ni nyundo au moto au mauti. Ndivyo tulivyo. Sasa Bwana anatamani kutupatia moyo wa nyama. Haleluya. Wangapi ambao mnasema Bwana tusaidie, tunatamani tuwe na badiliko? Simameni, simameni, simameni watakatifu wa Bwana. Mchungaji Mato, tafadhali naomba usogee uombee mkutano huu. Naomba waombee watumishi wa Mungu hao. Watukae tukielewa ya kwamba Bwana anatutafuta. Naomba watoe microphone tafadhali. Bwana anatutafuta. Bwana anatutafuta tunapoenda kwenye maandalizi ya Sabato kama ilivyotangazwa. Bwana anakutafuta wewe, atafuti hela yako. Ukisikia wazee wa kanisa, wachungaji, tunahimiza jamani, sadaka ya shukrani ya makambi, sanduku ni hili. Bwana anataka moyo wako, sio hela yako. Leta, leta. Tunaomba kufikia ibada ya ufunguzi wa Sabato tuwe tumevuka goli la sadaka ya shukrani ya makambi. Bwana atusaidie tuvuke sadaka ya shukrani ya makambi. Na Bwana atusaidie tuchukue machapisho hayo. Yamekuja mengi, kuna makesha yako hapo. Watu wana makesha hapa, ila wana mabando, ila makesha hawana. Yaani kuna mtu yaani alishakopa kwenye simu, songesha, ameshakopa, songesha na mtai kila mahali. Yaani hakuna message ya matumaini anayoipata kwenye simu isipokuwa unakumbushwa kulipa deni lako. Lakini akiwaambia sasa nenda ukope kwa ajili ya kununua vitabu, hakopi. Yaani simu akisikia message anaogopa hata kuangalia simu inasemaje.
Kwa nini usisongeshe kwa ajili ya lesoni? Kwa nini usisongeshe kwa ajili ya kazi ya Mungu? Nenda. Unajua kanisa la awali, mtu mmoja Yusufu Mlawi aliuza shamba lake, akaleta fedha miguuni pa mitume, wakaipokea wakaifanya kazi. Wewe unakalia kusongesha tu. Yaani uliona umuhimu ukaenda ukasema tunakopesha simu, ukanunua na simu ya mkopo, bado hujalizika, unasongesha. Usipe na mawazo kweli, mtihani tofauti na simu ya songesha. Yaani wewe Vodacom wanakudai, mtihani pia unakudai, si utakufa wewe? Na ujumbe wa matumaini unakuja hapa, jipatie amani moyoni. Kitabu kimekuja, jipatie amani moyoni. Wewe unatembea na stress, stress kamili. Chakula ni kiepe, simu ya mkopo, madeni kama yote, mtihani unakudai. Wewe utakuwa mgeni wa nani? Bwana atusaidie mchana wa leo. Mchungaji, ombea mkutano huu. Bwana atubariki. Mikutano ya heri iwe ni mikutano ya heri ya baraka. Wote tuliosimama, Bwana akatubariki. Bwana akatugeuze nia zetu na mioyo yetu, tutembee katika njia ya Bwana. Amini wito ukiitishwa ni wa kwako na wa kwangu, kwa sababu tumepotea. Bwana anasema kugeuka kushoto na kulia, ukionyeshwa njia ni hii, uifuate. Na Bwana atubariki sana. Mchungaji, karibu kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Tunayo kila sababu, Baba wa mbinguni, kulihimidi na kulitukuza jina lako tena mchana wa leo, kwa sababu ya kinywa cha mtumishi wako kimenena nasi tumesikia. Jina lako lipewe sifa. Tunakusihi kwa neema yako neno hili likawe wokovu kwa kila anayelisikia. Tusaidie kuwa waaminifu katika maisha yetu, unapotuelekeza, unapotuita kwa rehema zako, tukaisikia sauti yako ili kwamba tuweze kuokolewa. Mchana wa leo nimelileta kanisa lako la Heri. Watumishi wako wamesimama mbele zako wakihitaji msaada wako wa kimbingu, wakihitaji baraka zako Bwana, kwa sababu umetuita katika hili kambi kutubariki. Tafadhali bariki kila mmoja wetu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Bariki wanafunzi, bariki watumishi, bariki wakulima, bariki wafanyakazi katika sekta mbalimbali, bariki watoto, bariki vijana, bariki wakina mama, bariki wakina baba, bariki wazee, bariki wachungaji waliokuja kwa ajili ya kubariki kutano hili. Ninakusihi Baba wa mbinguni, neema yako isimpungukie yoyote aliyekuja kwa ajili ya kutafuta uso wake. Ninakusihi Baba, mchana wa leo uwe wa baraka. Nikiomba hata kwa ajili ya wagonjwa katika hospitali yetu ya Heri. Tafadhali Yesu, kwa rehema na huruma zako, wewe ujuaye kuponya, wewe ujuaye kutuhurumia, wewe ujuaye kubeba mizigo yetu, gusa kila mmoja aliyelala katika kitanda chake katika udhaifu wake, ukamwinue, kwa sababu wewe ni Mungu unayeumba na kuhuisha. Mchana wa leo uwe wa baraka. Tunatumaini, tunashukuru katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Tukae, maana tunaenda kutoa sadaka. Ile praise team waje sasa, tutaimba kwa pamoja ule wimbo namba 195. Ukisikia sauti ya mchungaji ina maana unyanyuke ulete sadaka ya shukrani hapa.